Haslano haslano, watazamaji, na jua linapotua katika Jumamosi hii nzuri, tunakukaribisha hapa GTN Weekend nami Dennis Warutere. Mtazamaji, sio habari tu, ni mfululizo wa taarifa, tarubai ya ubunifu na mlipuko wa uzuri. Usiku wa leo tunaanza safari kupitia matukio ya ulimwengu kutoka sehemu za mbali za ulimwengu hadi moyo wa jumuiya yako. Kwa hivyo tulia, kwa sababu hii sio habari tu, ni kazi bora ya Jumamosi usiku na wewe ndiye kiini cha yote. Mtazamaji, haya ndiyo tuliyoyapa kipaumbele. Na katika taarifa yetu ya kwanza ni kwamba katika tamko la kutia moyo wakati wa ziara yake ya kikazi katika eneo la Nyanza, Rais Ruto alisisitiza kujitolea kwake bila kuyumbayumba katika kupata mustakabali wa chakula cha taifa. Rais Ruto alisikitika kuhusu bilioni 120 zinazotumika kila mwaka kuagiza mafuta ya kula kutoka mataifa ya nje, licha ya kuwa na viambato vinavyokuzwa nchini. Usalama wa chakula unaangaziwa kama kipaumbele kikuu cha Rais Ruto na kuahidi mustakabali mzuri na wa kujitegemea kwa taifa.
Ni ziara siku ya pili ya Rais William Ruto katika eneo la Nyanza. Rais William Ruto akitetea mpango wake wa serikali ya kuhakikisha kuna uzalishaji wa chakula cha kutosha nchini, amesema ili haya kuafikiana, serikali yake imekuwa ikifanya jitihada za kutosha ikiwemo usambazaji wa pembejeo ya bei nafuu inayowasaidia wananchi kwenye ukulima wao.
Katika mpango wa kupunguza gharama ya maisha na kupunguza gharama ya chakula ni kusaidia wananchi wetu waweze kuzalisha chakula shambani na vile vile waweze kuzalisha chakula. Hiyo mambo ya samaki kutoka China tutakomesha. Samaki itatoka kwa ziwa Victoria hapa na itatoka katika mito yetu, kwa sababu tuko na uwezo, tuko na vijana na tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba chakula inapatikana ya kutosha.
Rais amesema kama ilivyo ada, sasa ni wakati wa kuwatumikia wananchi kwa kuwa kampeni za uchaguzi zimepitwa na wakati.
Kila mwaka tunatumia pesa ya Kenya bilioni 120 kuagiza mafuta ya kupikia. Lakini tumesema going forward tunataka Homa Bay, Migori, Kisumu, Busia, Siaya. Tutapangana na nyinyi ndio muzalishe mambo ya palm oil, muzalishe sunflower, muzalishe soya, kwa sababu inatoshana na mchanga na hali ya hewa ya sehemu hii, ndio tuwache kuagiza mafuta ya kupikia izalishwe hapa nyumbani. Nyinyi mko tayari kwa hiyo biashara? Mko tayari?
Blue economy iko na nafasi nzuri ya kuinua uchumi katika nchi yetu ya Kenya. Mheshimiwa Rais, tu nikuhakikishie sisi tutafanya kazi kuhakikisha tunawaunga mkono wawekezaji ili waweze kuwekeza vizuri, waweze kuajiri watu wetu.
Aidha, Rais akihimiza umuhimu wa kuzingatia amani nchini ili kuwa na hali tulivu ya kuwavutia wawekezaji kutoka nchi za kigeni.
Na mimi nafurahi sana ya kwamba nimefika hapa leo, kwa sababu mnajua tulikubaliana ya kwamba tukimalizana na uchaguzi, sisi viongozi wote tunashirikiana ndio tutekeleze maendeleo, tubadilishe taifa letu la Kenya.
Rais Ruto sasa akihimiza umuhimu wa umoja ili kufanikisha maendeleo kote nchini.
Unajua nikiwa huko Ulaya wananiambia tunasikia huko kwenu ni mahali ya vita na ni mahali ya fujo na ni mahali mali ya watu inaharibiwa, mahali ya kufanya maandamano sijui kila Jumatatu sijui lini. Mimi nauliza nyinyi, hii mambo ya maandamano ya kuharibu mali ya watu na kuharibu mambo ingine itaendelea hapa Homa Bay? Itaendelea hapa Homa Bay? Kwa sababu mimi nataka wakati mimi natafuta waegezaji, sisi tunaweka amani katika taifa letu la Kenya, ndio waegezaji wakuje hapa so that we can grow our country. No investment is going to come to Kenya if we are violent people, if we are people engaged in destruction of property and destruction of business. We want to encourage people to come and invest in our country, but we must also, as the people of Kenya, make sure that we are a peaceful nation and we are a people that appreciates property, appreciates business, so that we don't destroy people's property and business. Otherwise, we are going to lose investment.
Kufuatia tukio la wavuvi humo nchini kujipata mashakani, haswa katika ziwa Victoria, mpaka wa Kenya na Uganda, Rais Ruto amesema kuwa Jumanne ijayo ataelekea nchini Uganda kuwa na kikao na Rais Yoweri Museveni ili kutatua mzozo huu ambao hutokea mara kwa mara.
Si mnajua mimi ndio commander in chief ama?
Nikiripotia GTN saa moja, jina langu ni Gitonga Rwiri.
Umor. Bwana Yesu asifiwe.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alikashifu serikali ya Kenya Kwanza akishutumu kwa kuwatwika Wakenya mzigo mzito wa ushuru kupitia mswada tata wa fedha wa mwaka 2023. Katika hotuba kali katika kaunti ya Machakos, Kalonzo aliahidi kuwa kamati ya kitaifa ya mazungumzo ambayo ni mshiriki wayo itashughulikia masuala mengi yanayowakumba Wakenya.
And it's an issue which will be canvassed before Kenyans. It's already been canvassed. We have listened to the bishops at Bomas of Kenya, NCCK, Bishop Ndambuki himself, a bishop, was there as a chair of NCCK. We have listened to Kenyans and we have retreated to go and figure out.
There is no economy which can be transformed when life is extremely hard for Kenyans. Hata tukiomba Mwenyezi Mungu kutoka juu, lazima tuongee hapa duniani atusikie na ajibu maswali yetu.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amefanya kikao na viongozi wa baraza la magavana kwa minajili ya kuboresha uhusiano wao na serikali kuu. Gachagua aliwaahidi magavana kuwa migao ya kifedha ya kaunti kutoka kwa serikali kuu itakuwa ikiwachiliwa kwa wakati ufao. Vilevile aliwataka magavana kuongoza shughuli za kuboresha kilimo cha kahawa na majani chai nchini. Kunradhi.
Be having pending bills for the last financial year. Delayed salaries to the county staff should also be a thing of the past. Where there are challenges, I urge the Council of Governors, the Controller of Budget, and the National Treasury to institute mechanisms and administrative procedures that guarantee timely salary payments, and where there are challenges, my office is always open and available to create the right synergy for consultation. To appreciate your continued support in jointly implementing the Universal Health Care Program that we launched jointly recently. I urge you to prioritize preventive health care, as this will enhance the quality of healthcare in the whole nation and reduce the cost of curative medicine. As we put in place measures to mitigate the effects of El Nino rains, which are expected to start in mid-October and continue to the end of December. Let us mobilize a contingency fund through budget harmonization and county-based emergency funds. Thank the county governors for your cooperation in my leadership of creating a good relationship between the two levels of government. We have had a lot of cooperation, and I want to say that it is our commitment as the national government that there is a seamless cooperation between the two levels of government, because they serve the same people. So that in our old age we all try to live better lives, because it's the right thing to do. So nimeshukuru sana. Again, after this, there are those counties that did not have headquarters, and there has been a challenge with the administration of that fund, those resources by Ministry of Public Works. We are committed to release that money to the counties, and after this council, we'll have a discussion with the Public Works and the governors, and we'll give the appropriate instructions so that we let the counties manage their own funds in a prudent manner, so that those headquarters can be built and they can be useful to those counties, because it's the right thing to do. Again, issues that come on ad hoc basis, my office remains available. I've just briefed the chair and the leadership that we have developed a coordination unit for international development partners, because we are having a challenge with absorption of donor funds because of excessive bureaucracy at the National Treasury.
Mtazamaji, tarajia mabadiliko katika baraza la mawaziri kabla ya mwisho wa mwaka huu, huku ajenda ya Rais Ruto ya utumishi ikishika kasi. Wabunge wa Kenya Kwanza waliyafichua haya wakati wa mazishi ya Jamleck Mwangi ambaye ni babake mbunge wa EALA Maina Korobia, kwamba mawaziri watakaokosa kufanikisha ajenda ya utumishi kwa Wakenya wataondolewa. Wabunge hawa walisisitiza dhamira ya serikali ya kuwahudumia Wakenya kwa mradhi na kuwa utoaji wa huduma utakuwa kigezo cha kupima utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza.
Bado before December kuna reshuffle, kuna vitu nyingi mtaona, kwa sababu competence sasa imeonekana na incompetence pia imeonekana na capacity na load. Kuna wale wako na mzigo, mzigo yao kidogo ni kubwa kuliko uwezo wao, kwa sababu kama PS haikuguzwa sana, inaelekea hapo, ndio serikali iweze kupanga kazi yake vizuri, tukijua ni akina nani wanafaa wapi, ni akina nani wanafaa kwenda sehemu gani.
We have no special ministries for incompetence. In future, if you have incompetent ministers, ananyorosha, anapeleka nyumbani, anakuja hapa kanisa, anaitisha wachungaji na atapewa watu wazuri sana ambao wataweza kuendeleza Kenya mbele.
Mkikumbuka wakati tulikuwa tunafanya performance contracting kule State House, rais alisema ya kwamba kuna ministers na PSS wengine hawajui ministry zao zina nini, na hiyo ilikuwa wake up call.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatupatia fursa ya kuingia madukani na kupumua kwa kiasi. Naona mwelekezi wangu akiwa na furaha sana akiniambia kwamba wameweza kuponea chupu chupu kupata kichapo kutoka kwa timu ya Brentford ya Uingereza. Usibanduke, tarejea hivi karibuni.
Gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa andũ arĩa ũngĩta the most successful in this busy world makoragwo magũrĩirio kũmenya atĩ mwĩrĩ nĩ wendaga ihinda rĩa gũikĩria na to kũhurũka. Kũhurũka handũ hamata. Kũhurũkia mwĩrĩ handũ ta haha gũcangagĩra ũgima mwega wa meciria, kũ boost creativity, kũ massage ma moods, kweheria ma stress, na haha nĩ kũmatĩrĩria ndũgũ mũgakena mũgetũrĩra. Rĩrĩa wĩhurũkĩire handũ ta haha nĩguo ũra activate your inner healing. Rĩrĩa waigua sleeping on an idea for a better decision making, nĩ rĩrĩa ũhoreire harĩ imwe cia ici. It's possible to create a small heaven where you call home. Wĩkinyie Generation Furniture Mart mwena wa Rũrĩng'ũ Nyĩrĩ kũrigania na River Petrol Station, ũhurie kĩrĩa gĩgũkenia maitho. Quality nĩ ya igũrũ mũno ũringithanĩtie na kũndũ kũngĩ guothe, naguo thogora nĩ wa thĩ mũno gũtigĩrĩra mũndũ oro wothe nĩ ara afford. Itĩ mĩthemba yothe na itanda iria wĩiguaga kuma cia mũrĩmi mũnini na mũnene gũkũ nĩ tu, na twĩna mũtaratara wa lipa mdogo mdogo. Anything wona handũ oro hothe, kana nĩ intaneti-inĩ kana supermarket-inĩ, nginya kwa mũrataguo nyũmba, ũka na mbica tũgũturĩre. Ningĩ nĩ tũheanaga motaro kũrĩ customers aitũ oro ũguo tũhũ, na delivery kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũmĩheanaga free of charge. Kũu kũngĩ nĩ kwarĩrĩria. Hũra namba ĩno 0721 174477 kana 0715 837802. Wĩtĩkwo nĩ Chairman Agostino Ngũnjiri. Generation Furniture Mart, where quality meets comfort, na gũkũ nĩkuo kũhe mwĩrĩ justice.
RBG Works Limited is a construction company that deals in construction materials produced with state-of-the-art machines. They are uniquely designed to fit all your construction needs for buildings, roads, pavements, parking lots, bridges, and many more. The materials include interlocking hollow blocks, cabro pavers, road curbs, road channels, hollow ports, louver blocks, paving slabs, wall coping, side slabs, spindles and balustrade, culverts and concrete posts.
For more enquiries, you can contact us on 0738 123 123, that is 0738 123 123, or visit our company that is located opposite Kagumo Teachers College along the Nyeri Mukurweini Road. All are welcome.
Karibu mtazamaji, tuendelee kupashana. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesema kuwa serikali inabadilisha mwelekeo wa afya kujikinga na lengo lao ni kuzuia magonjwa haya na pia kuelimisha Wakenya kuhusu usafi, kuona 70% ya magonjwa yanayopeleka wagonjwa hospitalini ni magonjwa yanayoweza kuzuilika.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesema kuwa serikali inabadilisha umakini kwa afya ya kuzuia na inafanya hivi kama njia ya kurekebisha afya kutoka hali duni. Amesema kuwa hapo awali serikali ilizingatia huduma za uponyaji na ambazo zilisababisha serikali kuwekeza katika hospitali za kisasa.
I'm really happy to be here this morning and happy that we are hosting His Excellency the President. As a ministry, we are shifting our focus. Previously people have been focusing more on curative services and people are building very big high-end hospitals. But as a government of bottom up, we have decided that we want to fix healthcare from the bottom. So our focus is really to prevent diseases, promote health, and rehabilitate those who may have chronic issues. And that is why you see we invested heavily in the community health promoters.
Aliongeza kuwa lengo lao ni kuzuia magonjwa na kuleta suluhu kwa wale walio na matatizo ya afya kwa muda mrefu. Alisema kuwa kubadilika kwa mwelekeo ndiyo sababu ya serikali kutaka kuwekeza kwa ukubwa katika wahamasishaji wa afya ya kijamii ambao wanatarajiwa kuwa nguzo muhimu katika kuelimisha wananchi kwa usafi na maisha bora. Ameongeza kuwa utafiti unaonyesha kuwa hadi 70% ya magonjwa yanayopelekwa hospitalini na Wakenya yanaweza kuzuilika.
In our mind, it is very clear that those are the people who are going to change the landscape of healthcare. That one community health promoter, once they are able to cover their 100 households, they'll be able to give them education around living well, well-being, how to prevent the minor and the most diseases. Because study shows that out of 70% of diseases that get people to hospital, they are preventable. So we want to use these people to prevent disease.
Waziri wa Afya amesema kuwa kila mfadhili wa afya ya jamii atapewa simu ambayo ina programu itakayowawezesha kukusanya data katika kila kaya, na serikali ya kaunti itakuwa na ufikiaji wa data ya maeneo yao husika kwa ajili ya kuwawezesha kufanya maamuzi sahihi kuhusu mahitaji yao ya afya. Aliongeza kuwa serikali kuu itafanya kazi na kaunti kuwezesha na kuboresha miundo msingi kwa hospitali za kiwango cha level 2 ambazo zitakuwa rufaa na wafadhili wa afya wa jamii.
And that is the gadget. For each of your community health promoter, we are going to give them a smartphone, a new one that has been locally manufactured by Safaricom. We have put an app on it so they are able to collect data, household data. That data, you as a county government, we will ring fence so that you have access to the data for the people of CI. And hope then with your team, you can use that data to make decisions in terms of how to order for your commodities or whatever service that it is that you need to give in terms of healthcare, then you use that data. So we are also having a plan because we know that once the community health promoters are able to go into households, they will refer people to level 2 and level 3, depending on what they may be requiring. So we also want to work with you. We see how do we equip the already existing level 2s. Actually, we have made it very clear that we will pay very little attention in beginning new projects. We go with those that are existing so that we ensure that then they are able to provide services.
So we did an assessment. I'm sure my team visited this county.
Yes. Yes.
So we are very soon going to share with you the report for Siaya County in terms of the gaps that are existing in the level 2 to level 4 hospitals that you have.
Alizungumza haya akiwa kaunti ya Siaya ambapo gavana wa Siaya James Orengo alipokea kwa furaha mabadiliko ya lengo la uzuiaji na uamuzi wa kuwahusisha wahamasishaji wa afya ya kijamii ambao wamecheza jukumu muhimu katika jamii kwa miaka mingi.
When emphasize preventive rather than curative.
Yes.
Yeah. They go around homes. If you don't have a toilet, wewe uko na kesi kubwa sana.
A toilet, yes.
And they bring the people in the village, and you must tell them why you don't have a toilet.
Yes.
If you have an expectant mother, they make sure that you go to a proper facility.
Clinics, yes.
And all these little things here and there, you can even know homes which are notorious, either from a religious point of view, or they like witchcraft. Somebody is very sick and dying in the home.
Yes.
It takes a community health promoter to go there.
Nikiripotia runinga ya GTN, jina langu ni Wanjiru Nyawira.
Watu wanaoishi na ulemavu wana haki ya kupata huduma zote sawa na Mkenya yeyote. Mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi amesema akizungumza wakati wa mpango wa ulishaji kwa wale wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Narok. Mchungaji Dorcas ametoa wito kwa wazazi wenye watoto wenye ulemavu kutowaficha watoto wao katika jamii, kwani huko kutakuwa ni kuwabagua.
These are citizens of Kenya who deserve. We don't need to give them sympathy. They have a natural, divine right to be here and to access every facility, access health, education on equal basis. And that is why God tells us they are fearfully and wonderfully made in God's image, in God's likeness. And any nation that is true to its calling, it must take care of these people. We must make sure they are accessing education facilities, infrastructure that is okay, just like any other child, because none of them chose to be who they are. In the just concluded Special Olympics Kenya, I accompanied the group of 66 to Berlin, Germany. And I'm very proud to tell you that these young people, these people with disabilities, they went, competed with 184 countries, and they brought to Kenya 25 medals. And 15 of them were gold. 15 times they caused honor to this country as our national anthem was played. Na vile ningesema kwa wazazi wetu, tafadhali, tafadhali, msiweke watoto nyumbani. Walete pale ambao wanaweza kupatikana, wasajili ndio tuweze kujua ni wangapi na wako wapi. Ndio saa ile mkiniuliza ni tuseme tuko na shule ambaye tutaanzisha ya ulemavu wa cerebral palsy, autism, tujue ni watu wangapi na ndio tuweze kujua walimu tutatoa wapi na ni siku gani.
Na matangazo yetu yanapokaribia mwisho, tunakumbushwa maneno ya busara ya Eleanor Roosevelt ambaye wakati mmoja alisema, kesho ni ya wale wanaoamini katika uzuri wa ndoto zao. Natumai taarifa za usiku wa leo zimechochea ndoto hizo ndani yako na zimehimiza hatua na kukuacha na moyo uliojaa matumaini. Asante kwa kushiriki nami Jumamosi hii na kuniaminisha umakini wako. Mtazamaji, endelea kuota, endelea kuamini na kuifanya dunia kuwa mahali pazuri zaidi. Hadi tutakapokutana tena, kipindi hiki ndicho chanzo chako cha kuelimika na kutiwa nguvu. Mimi ni Dennis Warutere nikikutakia usiku mwema na ndoto njema. Alamsiki.